Hello. Mrembo. Naweza toa?
Uko na ID?
Iko 1168521.
Okay?
1158621.
Hizo namba 7. Saizi ni 9.
Hiyo ndio namba yangu ya ID.
Kwani ni wa 1901?
Ati?
Wa 1901.
We kasichana, nataka kutoa. Naweza toa?
Uko na ID?
Si ndio? Ama mimi si mtu mzima. Sasa utatafuna ama nikutoa nitatoa?
Uko na ID? Nipe ID. Nipe ID.
Hauwezi kuwa nayo saa hii, sina kwa mfuko. Nataka tu kutoa.
Bila ID hatuwezi toa.
Eh?
Bila ID hatuwezi toa.
Sasa unasema nini? Unakula mdomo ama utaongea?
Bila ID hatutoi.
Yugaka sikiliza wewe kasichana, nakuuliza aje? Naweza toa?
Uko na ID?
Utashinda ukiniuliza niko na ID.
Nipe ID yako.
Nimefika hapa, nimefika kama sijapewa ID na serikali.
Nipe ID yako.
Sina, sikubeba, iko kwa nyumba.
Enda utolee kwa nyumba.
Ati nitolee kwa nyumba, utaongea hivyo? Si ndio?
Bila ID hatutoi.
Sasa wewe, ndio isura tulikia riu. Sitebu nikwambie kitu hujui. Sipendi kipande. Na kipande nimepatiwa kitabu sana. Nimepewa ya mkoroni hivi ya bao, nimehang hivi kipande naenda nikiinua hivi. Alafu naniitisha ID.
Mzee, enda next.
Hadi ende next, nikienda next ndio nini na itafanyika? Guy. We, kasichana, unaweza jipigisha makofi mingi sana kama sahi. Umesikia?
Ah, bila ID.
Unaniitisha hapa bila ID. Bila ID nifanye nini sasa? Serikali pale imefika iniitishaje ID, wewe ni nani uniitisha ID?
Mzee, hiyo ndio sheria. Bila ID hawezi toa.
Kwa hivyo sheria ina apply tu kwa.
Enda utolee kwa nyumba.
Oh, nitolee kwa nyumba na utaniongelesha na ukitafuna hivyo, si ndio? Umenikosea pahali kwa hii maisha. Mubeberu anibebesha ID ya bao, wewe unataka nitoe. Pale nimefika mimi ni mtu wa kuuliza, nikupigania uhuru wa hii nchi. Baada ya kupigania uhuru saidi unaanza kuniambia bila ID huwezi toa. Mlikuwa wapi wakati tulikuwa tunaitishwa na mbeberu?
Siko kwa mbeberu.
Wewe hakuna kitu unaweza sikanisa. Kazi yako tu ni kutafuna, kukula mdomo na kucha ndefu, si ndio? Kwa nini unaharibia wasichana wengine jina?
Mzee, nini uko na mambo mingi hivi? Enda next.
Oh, ni mambo niko nayo mingi. Haijaanza, wacha nikwambie.
Mzee, jiheshimu.
Hayai, kairetu. Unaona hiyo waya na umefaa? Nitakusikisha umeme nikupiga hiyo masikio ndio uweze kusikia maneno vizuri. Unaharibia wenzako jina wale wa hatuwezi toa pesa bila amani.
Nitaita security.
Security nifanyie nini? Wacha security.
Security.
Hata wacha security, hata Mulami, huyo mnamuitaka Mulami, mbeberu wa kwanza alikuwa na risasi na hakunitisia.
Ni anko yako?
Sasa tujibizane, si ndio? Kazi yetu sasa ni kujibizana.
Mzee, enda, niko na customer wengine mzee.
Nimekosa kazi nyingine, siwezi toa pesa pahali pengine nikuje hapa. Uko na customer wengine wapi kwa simu? Ama nikuta hiya we. Kasichana. Kanyaga pole pole, dunia ina wenyewe. Sawa sawa?
Sawa mzee, enda.
Nitaenda kwa leo. Lakini ukae ukijua pale tutaonania hivi. Ije hapa. Ije hapa. Utakwambia karibu Kenya.
Mzee, umeongea sana, unaweza basi toa nipe na ID yako.
11 58 62 1.
Wewe toa na simu yako.
Nisaidie na namba ya kufuliza tafadhali. Ndio nifulize hapo.
Ah, si?
Nataka kufuliza.
Guy! Na venye umenitukana mzee.
Nini? Nini?
Unafuliza. Guy!
Sasa nini, siwache nikufuliza sasa.
Anafuliza. Mzee.
Si nikifuliza ni yangu. Sasa utaambia ulimwengu mzima ninafuliza.
Unafuliza?
Lazima dunia mzima inaijua nikifuliza.
Mzee hakuna namba ya kufuliza.
Ai, sasa utashinda ukiwacha kutaja hiyo jina.
Wewe mzee anafuliza.
Na nikifuliza si ni yangu. Ama ni ya nani? Kwani pesa imeandikwa mtu mwingine?
Na wewe uko na matusi mzee. Mzee enda, hatufulizi. Enda mzee. Mzee enda. Security.
Huyu mzee wa kufuliza aende. Nafuliza.
Baba.